Wazungu wanakuambia it's a Saturday. Yes, ni Jumamosi nyingine tena tulivu. Sports Lady Rehema Kavishe tayari imekwisha kufumbata zile zangu ambazo na kuwa huru kabisa kuweza kuzileta hapa zikiwa za uhakika kabisa. Basi sina shaka kabisa kwamba utakuwa unaendelea kuenjoy stories zetu kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Unaambia kwamba Simba kushusha mafundi watatu wapya. Wapi, kivipi, kwa nini na lini? Tuenzetu pamoja katika story kamili na mimi Sports Lady Rehema Kavishe, lakini nikukumbushe tu kwamba unalo jukumu la kusubscribe katika siku hii hapa ama katika story hii hapa ili kuendelea kuzipata zile zote ambazo huwa nakusogezea kila muda na kila siku. Ni kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mchakato wa kuajiri makocha watatu kwa mpigo ambapo Dream Online TV tumeambiwa makocha hao ni wa viungo, makipa na bosi wa Mgunda, ambaye taarifa za ndani ya klabu hiyo zinaeleza kwamba majukumu yake yatabadilika mara baada ya ujio wa kocha mkuu. Ofisa habari wa Simba Ahmed Ally alisema mchakato wa kupata kocha mkuu unakwenda sanjari na wa kupata kocha wa makipa na kocha wa viungo. Bado mchakato ni mbichi kabisa kama nilivyosema, wanaotuma maombi wengi ni wa nchi za Ulaya. Afrika bado hatuna aliyeomba. Klabu iko kwenye hatua za awali kabisa za kupitia CV za waliokwisha kutuma maombi, amesema Ahmed Ally. Kwa hivyo hao mafundi watatu ndio hao basi wanatua ndani ya Msimbazi. Kuhusiana na Mgunda, amesaini kandarasi ya mwaka mmoja, lakini kuna kipengele kwamba akiletwa kocha mwingine kutoka nchi nyingine ama pengine popote ambaye atakuwa kocha mkuu, basi yeye atakuwa msaidizi. Kuhusiana na Suleiman Matola, bado tunataka kujua kwa undani zaidi hapo itakuwa vipi, wote watakuwa ni wasaidizi ama kuna mmoja ataachia ngazi. Hii ni Dream Online TV. Rehema Kavishe langu jina, ni kusitu kwamba usikae mbali na zingine zote kali tutakusogezea kupitia hapa hapa.